Kabla sijaendelea kusema lolote nijitambulishe kwenu, na ndio maana nilisema hodi. Inawezekana ni mara ya kwanza kukutana katika maeneo au viwanja hivi. Mimi jina langu naitwa Augustino Alex Ngailo. Augustino Alex Ngailo. Mimi ni afisa tarafa ya Lupalilo. Makete mjini ile, Saplano, Lupalilo, Tandala, Mang'oto ndio tarafa ya Lupalilo. Lakini kwa nafasi ya leo nimetumwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya nimwakilishe kazi hii ya kuzindua hapa. Ndio maana hata jina lake pale limeandikwa. Jina la uzinduzi sio la Augustino Alex Ngailo, ni jina la Mheshimiwa Juma Samuel Sweda. Kwa hiyo kwa sababu ya majukumu mengi akaniomba, sio akaniomba, alo ni adabu mbaya hii. Akanitaka na akaniagiza nifike hapa nimwakilishe. Juma Samuel Sweda oye! Mkuu wa wilaya ya Makete oye! Kwa hiyo kwa nafasi hiyo ninamshukuru sana kwa kuniamini. Angeweza kusema tu mtendaji wa kata hebu maliza maliza, chukua na nafasi yangu huko maliza. Lakini akasema hapana, kijana wangu nakuamini, hebu nenda kafanye kazi. Kwa hiyo ndugu yangu Ngogo, kwa mara nyingine tena nakuomba kanifikishie shukrani kwa Mheshimiwa Juma Samuel Sweda kwamba yule kijana white mdogo mdogo anakushukuru sana. Lakini awali ya yote pia nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametukusanya hapa, ametupa kibali. Sisi tulipanga, lakini Mwenyezi Mungu ametubarikia shughuli zetu. Kwa kweli tumshukuru sana, tumpigie makofi mengi na vigelegele. Baada ya shukrani hizo, nichukue fursa kukushukuru sana mkurugenzi wetu wa MKURABITA kutoka ofisi ya Rais. Kwa kweli unafanya kazi nzuri sana. Unajua umekuwa ni mama ambaye sio wa michakato. Ngoja nikajifikirie. Yaani ukiombwa unajibu hapo hapo. Yaani mama, hongera sana. Unajua kuna wakati kidogo nimtanie nikaogopa. Unajua unaweza kumtania mama yako kala makofi. Nikataka nimtanie, hakuna kabindibindi kaliko baki kakwako pale nyumbani kwenda. Ili hata kama sio mimi basi vijana ambao wapo hapo hapo wapate fursa. Maana hekima kama hizi ni za watu wachache. Mama yetu oye! Kwa kweli mama, naomba urithi huo usibaki nao peke yako. Hekima hizo na busara hizo, hebu jaribu kutuachia na sisi, pengine na sisi tutafika. Hatua yako ni nzuri sana na kazi yako tumeiona ni nzuri sana. Tazama, wamesema muda mfupi tu kwamba umeme hapa, furniture hapa, lakini ukatamka neno, engineer, hebu jaribu kuangalia umeme hapa. Ukasema jaribu furniture hizo, tutafanya fanya mambo. Pochi la mama bado linafanya kazi. Kwa kweli yani umeusuza moyo wa Mheshimiwa Juma Samuel Sweda. Kwa niaba yake kwa kweli nimefarijika sana. Lakini nichukue fursa hii kupongeza pia kwa namna ambavyo umechukua majukumu kutoka Dar es Salaam. Ndugu zanguni, huyu ni mkurugenzi wa MKURABITA Taifa. Kutoka Dodoma, makao makuu ya nchi. Amesafiri mpaka afike Makete Mwakauta. Sio kazi ndogo jamani. Yaani ni namna gani kwanza anaijali kazi yake, lakini pia anawathamini wananchi hawa wanyonge, wananchi wanaoongozwa na rais wetu kipenzi Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mama, katika hiyo thamani uliyotujali tunakupongeza sana. Lakini vile vile nichukue fursa hii kukupongeza sana Mheshimiwa mbunge. Jana tulikuwa naye Malembuli kata ya Mang'oto katika kuweka jiwe la msingi ujenzi wa ofisi hizi hizi. Jana hiyo tulikuwa pale Tandala ambapo zaidi ya viwanja 1000 vimepimwa chini ya ufadhili wa MKURABITA. Mama, tunakupongeza Mheshimiwa mbunge, tunakupongeza kwa sababu tulikuwa wote na unawasemea vizuri wananchi hawa. Lakini mimi niwaambieni ukweli, unajua mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Kazi ya mbunge ni kuchukua maoni ya wananchi alafu kuyapeleka bungeni kuambia serikali tunataka mtusaidie wananchi wangu wanataka 1 2 3, lakini kuleta mrejesho. Sasa fikiria, juzi alikuwa bungeni, lakini jana yuko Makete kwa wananchi wake. Mpigieni tena makofi Mheshimiwa mbunge. Lakini tumeona kazi yake akiwa bungeni namna baba anavyolindima. Kweli mdimi tupate nyano. Sasa sijajua kama ameelewa hilo lugha ya Kijerumani. Umeelewa? Haya, kwa kweli mbunge tunakushukuru sana. Na umeacha shughuli zako leo lakini ukasema tuambatane. Pengine ungesikia mgeni rasmi ni mwakilishi afu ni afisa tarafa, bwana sasa siwezi kwenda. Watu wengine sasa nataka niambatane na mkuu wa wilaya mwenyewe. Lakini kama kakaimu kaimu aka kadogodogo aka, lakini umeniheshimisha, nakushukuru baba. Lakini pia nichukue fursa ya kuwashukuruni sana wananchi.
Kwa namna ambavyo mlipoletewa fedha kwa mara ya kwanza, mkaonyesha nguvu yenu, mkaonyesha umoja wenu wa kuchangia nguvu kazi za mawe, mchanga ya thamani ya zaidi ya milioni 2 kwa mara ya kwanza. Hongereni sana wananchi. Lakini vile vile niwapongeze kwa mara nyingine, fedha zilipoongezeka tena, naona tena mkaongeza zaidi ya milioni 5 tena mkafanya kazi hapa. Hongereni sana wananchi. Niwaambieni, inawezekana mkaona ni kitu kidogo sana, lakini mmefanya kazi kubwa sana iliyotukuka. Na kwa misingi hiyo watu wote wataeta macho hapa, kumbe Mwakauta tukipeleka mradi pale wanaopokea. Pale kuna watu wenye akili, pale kuna watu wenye maarifa, pale kuna watu wanaojitambua, na tunataka watu wa namna hiyo. Hongereni sana Mwakauta. Lakini chukua fursa hii kuwapongezeni zile kamati. Kuna kamati ya ujenzi, nimeambiwa kuna kamati ya manunuzi na kamati ya mapokezi. Wale watu walikuwa hawalipwi wana kamati, uongo ukweli? Hawalipwi. Lakini tumeona kazi tunaokagua jengo, jengo ni zuri, limesimamiwa na wananchi wenyewe kwa msaada wa mainjinia, lakini jengo ni zuri. Hongereni sana wanakamati wote. Na bila shaka wakati mnafanya hizi shughuli, mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji na mtendaji wa kata katika kuwashauri na kuwaongozeni katika utaratibu mzuri hawakuwa mbali. Hongereni sana viongozi wangu. Mwenyekiti hongera sana. Ungulu vya kudima kepuve lako. Mwakauta oye! Ndugu zanguni, leo tumezindua jengo hili. Na baada ya kuzindua jengo hili, mkurugenzi ameshasema jengo hili ni la kwenu. Ni la kwenu, sio la MKURABITA. Na mkurugenzi wetu ambaye ni afisa ardhi ameshasema jengo hili sio la MKURABITA wala sio la mkurugenzi wala sio la mkuu wa wilaya, ila ni jengo la kwenu. Kwa hiyo ombi langu kwenu sasa, tulitunze hili jengo. Sawa jamani? Hatutarajii miezi miwili ijayo tuje hapa toka na sisi tufanyie kikao chetu hapa. Tunaona tayari yamekuwa mambo ya ajabu ajabu. Haitapendeza, si ndio jamani? Tulitunze. Tukiona kuna mtoto anakuja kuchola chola na mkaa hapa, basi tumwambie mtoto hii jengo hili la kwetu, tusifanye hayo mambo, si ndio jamani? Lakini vile vile kama tutaweka nyara za serikali humu ambazo ni nyara za kwako, ambazo nini ni hati zako, si ndio? Lakini ni nyara za serikali hizo, si ndio? Basi tuhakikishe basi tunaweka ulinzi wa kutosha hapa, mwenyekiti na mtendaji, wekeni utaratibu. Unajua, ngoja niwaambieni, milango hii ndio maana sheria zimewekwa, si ndio? Tumewekwa sheria kwa sababu kuna wakorofi wengi. Wakorofi wengi. Kama kusingekuwa na wakorofi, sheria zisingekuwepo. Na Mungu angejua kwamba watu wangu niliowaumba kwa sura na mfano wangu hawatendi dhambi, mimi nafikiri amri zile 10 za Mungu zisingekuwepo. Lakini alijua haya majamaa haya yatazini, yataiba, yataua, yatabomoa, yatatamani. Ndio maana akaweka amri za 10 za Mungu. Si ndio jamani? Mwakauta we! Kwa hiyo nikuombe mwenyekiti wa kijiji na serikali yako, wekeni utaratibu wa kuhakikisha ofisi inalindwa, inakuwa safi, inatunzwa. Mwakauta oye! Lakini ndugu zanguni, hizi hati ambazo mtaziweka hapa ndani, labda niwaeleze faida chache. Wenzangu wameshasema, lakini na mimi wacha niseme kwa sababu tusiposema leo mtasema hawakusema. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika vitabu vyake anasema watu wangu wanakosa maarifa, wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Hati hizi zitawasaidia katika mambo mengi sana. Jambo la kwanza ni usalama wako. Kama una kipande cha ardhi, sijui ni nyumba, umerasimisha, umepata ile hati, ni usalama kwamba kweli hii ni cha kwangu. Si ndio jamani? Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, inasaidia kupata mikopo. Ndio maana tumekuja na mwakilishi kutoka NMB hapa. Ukienda kule, hata kama ulikuwa unafanya biashara, unapasulisha, unalima, unafanya biashara ya maduka na kadhalika, mtaji wako hautoshi, basi unachukua ile hati, unaenda benki, wanakukopesha kupitia hati hiyo hiyo. Kwa hiyo tayari hati hiyo ni pesa za kutosha. Leo maskini wa watu wa Mwakauta tumeshauaga. Kama umebaki maskini, unajua kama umebaki maskini umeamua wewe. Yaani kila kitu umepewa, ila umeamua wewe uwe maskini. Na Mungu hakutuumba sisi tuwe maskini. Ila maskini wakati fulani tunajitakia kwa kukosa maarifa na kukosa kuthubutu. Mwakauta oye! Hilo ni jambo la pili. Lakini yuko mahakamani. Baada ya kuwa mahakamani kwa mambo mengi, dunia ina mambo mengi, si ndio jamani? Basi unachukua ile hati inatumika kama mdhamana. Sawa jamani?
Lakini la nne, kuna migogoro mingi sana ya ardhi. Ndugu zanguni, katika wilaya ya Makete tafiti zilizofanyika, mambo yanayosababisha migogoro mikubwa sana inayoongoza iko mitatu. Na watu wengi wanaamua kujiondoa katika uhai au kuwadhuru wengine katika mambo matatu. Lakini jambo la kwanza ni migogoro ya ardhi. Jambo la pili ni migogoro ya ndoa, na jambo la tatu ni imani za kichawi. Sasa unajua na serikali tuna lazima tuambie. Sasa migogoro ya ardhi mingi inaendelea kwa sababu wengi hatujapima ardhi zetu. Tukishapima ardhi tuna hati, maana yake umepunguza migogoro. Vile yale majiwe mnayoona kama za mawe yale, si ndio? Yameingizwa kwenye mfumo. Hata kama ukihamisha, tukifika hapa na mashine zetu tukasoma, hawa wataalamu wakisema umehamisha jiwe lilikuwa hapa, sio hapa baba. Kwa hiyo tayari mgogoro unakuwa umeisha hapo. Watu wa ardhi oye! Hapo umeona masuala ya teknolojia. Kwa hiyo hapo hata ungehamisha, lakini kama hujapima ardhi, maana yake ukipanda mti hapa, mtu mwingine atang'oa, atachoma, si ndio? Mtu mwingine atahamisha, mtu mwingine atafanya lolote lile. Kwa hiyo ziko faida nyingi sana. Na kwa kuambatana na faida hizo, naomba sasa mtumie fursa hiyo, mfike benki wanaohitaji. Na ukikopa fedha, ndugu yangu, wala usizitumie kwa ajili ya kuongeza bibi mdogo. Akina bibi mdogo wanajua kuzitumia. Lakini wakati huo kuna watu sasa wataonesha, sasa naingia kwenye harusi, umealikwa sasa hivi kadi nyingi sana. Baada ya kutoa 20,000 sasa mimi natoa 500,000 kwa sababu nimeshapata mkopo kupitia hati, si ndio? Ndugu yangu, ni kweli watakupongeza, hongera sana baba. Ndugu yangu, baada ya hapo mkopo lazima urejeshe. Huo sio msaada, ni mkopo. Kwa hiyo unaweza ukapoteza ardhi yako kwa sababu ya ulitaka sifa kwenye harusi. Jamani, tumeelewana hapo? Na wala ukipata mkopo huo usiende kwenye baa, zungusha hapo, zungusha hapo, mwagilia moyo. Na niwaombe mnapoenda kopa hiyo mikopo akina baba, mshirikishe na mpenzi wako, mwanandoa wako, tusitumie ubabe. Jamani, ndoa ni upendo, si ndio jamani? Na mwanzo wa kuoana kwa sababu mlipendana. Na maana ya ndoa ni kwamba ulisema nimekuchagua wewe mwanamke ni kwa sababu nimekuona ni mzuri, umebarikiwa kuliko wanawake wote niliowahi kuwaona duniani na kuwaonja duniani. Kwa hiyo niwaombe sana akina mama, kuweni makini na akina baba. Akina mama oye! Akina baba oye! Tushirikishane jamani, au sio jamani? Lakini hati hizo tunapozitunza kwa faida yenu na kwa faida ya kizazi kijacho. Mna watoto, mna wajukuu, watatumia hati hizo kama vielelezo vya umiliki wa mali zile au ardhi hiyo kwa wazazi wao au kwa babu zao au kwa bibi zao au kwa mama zao. Jamani, tunaelewana hapo? Lakini jambo lingine niwaombe sana watu wa MKURABITA, watu wa ardhi, tuendelee kutoa elimu. Unajua inawezekana watu wengi wanaogopa, sehemu nyingine wanakimbia. Nilikuwa natoa mfano leo, tulikuwa kwenye gari tunatoka pale Tandala tunakuja Makete mjini. Kuna kijiji X kwenye tarafa yangu, haina mahusiano, nataka ni wa connect tu kwenye ardhi. Walipewa vifaa na RUWASA kwamba wakarabati mradi wao wa maji. Wakapeleka mchanga, wakapeleka simenti, wale wananchi wanakataa na serikali yao, wanaogopa kupokea vile vifaa. Sasa tukauliza kwa nini mnaogopa? Wanataka kutuwekea mita. Na nikawaambia wanahisi. Hawajaambiwa lolote, wanahisia tu. Wanaishi kwa hisia. Tukajaribu kuwapa elimu, wakasema tumekuelewa sana katibu tarafa, lakini sisi hatuko tayari. Kwa nini hatuko tayari? Kwa sababu wanaogopa pengine wasije wakaondoka na maji. Hivi maji mnaweza mkayabeba? Kwa hiyo niwaombe hata kwenye upande wa ardhi, watu wanadhani kwamba ukipima ardhi yanaweza katokea mambo mengine. Kwa hiyo niwaombe watu wa ardhi, ndugu yangu, mama yangu, mkurugenzi na timu yako, tuendelee kutoa elimu. Watu wakipata maarifa, naamini watachangamkia fursa kubwa ya kupima ardhi zao. Jamani, nimeeleweka hapo? Lakini vile vile ombi lingine, pamoja na kutoa ardhi, kule ambako tunaendelea kupima, basi tushirikishe jamii husika ili sionekane mwingine yupo mwingine hayupo, afu baadaye hata kama tumepima ikaleta changamoto nyingine za kimigogoro. Mwaka uta oe! Lakini waombe nyinyi wenyewe wananchi, mnapoambiwa fursa kama hizo, basi tuzichangamkie. Tuchangamkie kutoa taarifa sahihi na kuonyesha mipaka sahihi, tuchangamkie kulipia zile gharama ambazo unatakiwa ulipe. Za mwingine nadhani akipimiwa tu imeisha. Hapana, kuna gharama lazima uchangie kama mwananchi. Na gharama zenyewe kwa ufadhili wa MKURABITA ni kiduchu kidogo sana. Kwa hiyo niwaombe wananchi tuchangamkie hizo fursa kwa kutoa hizo gharama na kutoa ushirikiano.
Mwakauta oye! Mwisho niwaombe sana, tusomeshe watoto wetu, tusomeshe watoto. Lakini tarehe 5 na tarehe 6 mwezi wa 10 watoto wetu wa darasa la 7 watakuwa na mtihani wa taifa. Kwa hiyo niwaombe sasa hivi tusiwabuguzi, tuwape moyo, tuwafariji ili wafanye vizuri. Sawa jamani? Mwisho sio kwa umuhimu ndugu zanguni. Nimesikia kwenye taarifa ya mbunge hapa na umeeleza vizuri kabisa kwamba hawa ndio wananchi wenyewe. Sasa inawezekana kama mkuu wa wilaya hapa naona kuna uzembe kidogo. Uzembe mnaelewa nini? Wananchi wa Mwakauta mnaelewa uzembe wa nini? Mimi niwaombe mshughulike shughulike basi. Eda chache mno. Kwa hiyo hapo nimegundua mimi kuna option mbili. La kwanza mimi niwaombe mshughulike, ila nyinyi mtajua mshughulikeje. Ili maana tunapofanya sensa hivi tunapoona wananchi ni wachache, kuna uwezekano wa kufuta kijiji na kuna uwezekano wa kufuta vitongoji. Maanake huduma za shule mtatafuta vijiji vingine. Kwa hiyo hebu mjitahidi tahidi basi, si ndio jamani? Ule utaratibu wa mpango ulikuwa ni mzuri, lakini mmeutumia pengine inawezekana, si ndio jamani? Lakini mbili, tuwaombe vijana wetu. Mimi naijua Makete vizuri sasa hivi. Vijana wengi wako nje ya Makete, wameneemeka huko, walikimbia, wengine wameenda kutafuta. Hebu tuwarudishe wengine wawekeze huku. Tazama sasa hivi zaidi ya bilioni milioni mia ngapi huko zimetumika kujenga ile barabara ya lami. Kwa hiyo waje wawekeze huku, kuna vivutio vingi. Wakishawekeza basi mambo yatakuwa tutaongezeka, si ndio jamani? Lakini niwaambie kitu kingine, maana pengine sioni wanalalamika, niliwahi waambia kule Makangalawe wanalalamika nesi ana mmoja, sijui mwalimu wachache. Niwaombe nyinyi vijana hapa, chukueni fursa, wageni hawa wanapoingia basi mnakuwa wanakuwa wa kwenu hapa hapa, si ndio jamani? Inawezekana kufanya wewe wa kwenu, si ndio? Kuna namna ya kuwafanya wewe wa kwenu. Sasa kama ukimoa si anakuwa wa kwenu hapa hapa, hata hama tena, si ndio? Kwa sababu akihamishwa anaandika barua wa mkurugenzi, naomba nimfuate mwenzi wangu. Wapi? Mwakauta. Mwakauta oye! Kwa maneno hayo machache niwashukuru sana Mwakauta kwa kutega masikio yenu na kwa kunipa heshima hii. Asanteni sana.
Mwakauta safi! Mwakauta.
Asante. Mgeni rasmi, Mheshimiwa mbunge, waheshimiwa viongozi wengine wa wilaya, viongozi wa kijiji, lakini zaidi sana waheshimiwa sana wanakijiji cha Mwakauta. Ninawasalimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanaume sijawasikia, wababa wana base kubwa. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Kazi lazima iendelee. Hata baada ya jengo kukamilika, kazi lazima. Asante sana. Basi mimi kama ambavyo nilitambulishwa mwanzoni, mimi naitwa Dr. Seraphia Mugembe, ndiye mtendaji mkuu wa MKURABITA, na kwa eneo hilo namsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha shughuli za urasimishaji zinakwenda vizuri. Nimefurahi sana kuja leo hapa Mwakauta na kuwaona wamama, wababa wote mkiwa na furaha. Alisema mtaalamu wa ujenzi ameona mkiwa na nyuso za bashasha, bashasha za furaha. Na nyuso za bashasha ni ishara ya kupenda maendeleo. Kwa hiyo nawashukuru sana. Kwa hiyo baada ya kuwashukuru, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na ndio maana watu leo walitoka kanisani kwanza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio aliyetupa afya, ndio aliyetuwezesha leo tukawa na nyuso hizi za furaha. Kama unaumwa unaweza kuonyesha uso wa bashasha? Haiwezekani. Na uwezo wa kuumwa au kutoumwa si wa kwetu sisi. Mungu mwenyewe ametaka leo tukutane hapa katika hali hii ya furaha. Na mimi niwahakikishie, na mimi nina uso wa bashasha. Au umejikunja? Na mimi nimefurahi sana sana sana. Nimefurahi pia sana kuwepo na mheshimiwa mbunge wenu, kwa sababu mbunge ndio msemaji wenu, ndio mdomo wenu. Nyie mmemtuma, amesema nenda kule kaseme. Na niwahakikishie kwamba shughuli za MKURABITA Zinaongozwa kwa upande wa bunge na kamati ya serikali za mitaa, za utawala na serikali za mitaa, inaitwa usemi kwa kifupi chake. Lakini mbunge wenu ni mjumbe wa hiyo kamati ya usemi. Kwa hiyo yeye kama mjumbe wa kamati hiyo huwa wanapiga kelele kweli kweli kuhakikisha shughuli hizi zinakwenda vizuri. Na mara nyingi tumekuwa tukitembelea maeneo mengine, kamati ikiangalia maendeleo ya shughuli hizo, mheshimiwa mbunge anasema sasa mbona mimi naangalia kwa wenzangu tukule kwangu vipi? Namwambia ngoja tuendelee kumalizia malizia kidogo, ipo siku utakwenda kuzindua kule kwako. Naamini leo mheshimiwa mbunge utakuwa umefurahi sana. Yeah. Na niwaambie mheshimiwa mbunge alikuwa bungeni juzi tu, wamemaliza bunge juzi. Sasa nilikuwa na wasiwasi atakuja kweli mheshimiwa au hataweza kuja. Maana jana tulikuwa na shughuli zingine kule Malembuli na Tandala. Lakini mheshimiwa amesafiri usiku kuhakikisha kwamba anakuja kushiriki tukio hili la furaha na wananchi wake wa Malembuli kwetu kwa jana, lakini leo wa Mwakauta ambao tuko hapa leo. Tumpige makofi. Lakini pia nimshukuru sana, nishukuru ofisi ya mkuu wa wilaya ambaye mkuu wa wilaya mwenyewe leo hayupo, lakini amemkabidhi mamlaka haya afisa tarafa wa tarafa gani ile vile ya Lupalilo. Lakini tutaona tu mambo yake. Alijua kabisa kwamba huyu mheshimiwa atafanya kazi nzuri kwa niaba yake na wote tutafurahi. Maeneo yetu tulioenda kwa kweli mheshimiwa amefanya kazi kubwa, na mimi na hapa atafanya kazi kubwa na wote tutafurahi. Na jana nilikuwa namwambia umetutendea haki, umetendea haki wananchi, umemtendea haki mkuu wa wilaya ambaye akakuteua uje ufanye kazi hii kwa niaba yake. Hebu tumpigie makofi kabla hajasema. Lakini pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya, naomba nishukuru sana ofisi ya mkurugenzi. Unajua unapokwenda mahali wewe mgeni hujui ukanyage wapi na kwa sababu gani. Ofisi ya mkurugenzi ndio iliyotuongoza, nendeni huku nendeni huku mpaka tukafikia kuja hapa Mwakauta. Kwa hiyo na sio hivyo tu, hata utendaji wa kazi wenyewe, injinia wangu alikuwa anashirikiana na injinia wa halmashauri, afisa ardhi kuhakikisha vitu vimekaa vizuri. Kwa hiyo tumefanya kazi kama serikali. Kwa hiyo tunaposema ni MKURABITA, ni mkurugenzi, mwisho wa siku ni serikali, na kwa sasa ni serikali ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Makofi kwake. Mheshimiwa mgeni rasmi na waheshimiwa wananchi wana kijiji cha Mwakauta, nilikuwa nasema mbona wamekuja wachache, lakini kumbe naambiwa hapa ndio wote, hapa wamekamilika wote. Kwa maana hiyo, manake hapa kijijini hamna mtu wa kutega. Maana ukitega wenzako wote si wanakuona kwa sababu ya uchache huu. Kwa hiyo niwapongeze kwamba mnafanya kazi kubwa, na mbunge alikuwa anasema mmechangia milioni 5. In fact mbunge sio milioni 5, ni milioni 7. Ni milioni 7 kwa sababu kule mwanzoni kabisa walichangia milioni 2. Wakati serikali ilipoleta milioni 3,900,000, wao walichangia milioni 2 kuhakikisha ya jamvi na kila kitu, kuandaa eneo na material mengine inakwenda vizuri. Kwenye hilo ninawapongeza sana sana. Lakini nichukue nafasi hii pamoja kwamba ninatokea huko, lakini nimpongeze mbele yenu Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mmesema nyinyi wenyewe kwenye ripoti yenu kwamba mlianza ujenzi 2013. Halafu hapo katikati tukazima. Nafikiri wengine wakaanza sasa wameenda wapi? Au wamekufa au wamefufuka. Mmesema kila aina jambo, lakini ilikuwa ndio upatikanaji wa fedha ulikuwa unakwenda polepole kidogo, lakini mama alipoingia tu madarakani tukaleta milioni 34. Ile alipoingia tu madarakani. Kwa hiyo milioni 34 zile na milioni 3.9 zile, kwa hiyo kama milioni 38 zote zimetoka serikalini kwa ajili ya kufanya shughuli za maendeleo haya. Tunampongeza sana, tunamshukuru sana mama, na kama alivyokuwa anasema mheshimiwa mbunge, kapo la mama nafikiri alikosi jambo. Mimi naamini haya mengine yaliyobaki nitasema mbeleni kidogo, tunaweza tukafanya jambo la kuhakikisha kwamba tunakamilisha kabisa kwa ukamilifu wake, ili tunaposema ofisi ya kijiji iko tayari, ofisi ya kijiji iwe tayari kweli kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini ombi langu kwenu, hiyo ofisi lazima itumike. Yaani mkijenga tu hapa ikapo mna mabuibui tu, nimesikia kuna mgeni anakuja kuosha mabuibui, haina maana yoyote. Hata mama akisikia huko atasema zile fedha kumbe ningezipeleka sehemu nyingine. Hii ofisi ni yenu, kama alivyosema mheshimiwa mbunge, kuna eneo la mikutano, mna mambo yenu ya maendeleo yanahusu kijiji. Mseme kwamba lazima iwe ya ardhi peke yake. Hii ni ofisi ya kijiji. Lengo lilikuwa kujenga masjala, lakini haina maana yoyote kujenga masjala alafu shughuli zingine za kijiji umeziacha pembeni. Na ndio maana unaona ofisi ya mtendaji ipo, Ofisi ya mwenyekiti iko, mpaka ofisi ya wataalamu wetu wakata na maana wa ugani walio kwenye kata, walio kwenye halmashauri, wanaweza akaja kwa ajili ya kuwasaidia shughuli mbalimbali, wawe na ofisi. Kwa hiyo mnapokuwa na shida yoyote ya kimaendeleo yanayohusu kijiji cha Mwakauta, mwakishe sehemu ya kujiuliza ni hapa ofisini. Yaani msifanye kaumbea pale, walisema njoni ofisini, hebu tu mama fulani, mzee fulani, tukutane pale ofisini, kuna jambo la msingi la kuliongea. Hivyo ndivyo maendeleo yanavyokwenda. Na hivyo ndivyo mnavyoweza kugawana elimu, mnavyoweza kugawana kile ambacho mtu mwingine amejaliwa na mwenzake hakujaliwa, kwa sababu Mungu hajatuumba sawa sawa, anataka tukamilishane wote. Huyu amemzidishia ili, kampunguza ili, lakini mwisho wa siku dunia inatakiwa isonge. Na nchi kama Tanzania inatakiwa isonge. Kijiji hiki kinatakiwa kisonge. Wenyewe mmeimba hapa, Mwakauta mbele, hamna kurudi nyuma, si ndio? Na mimi nimefurahia sana ule wimbo. Mtumie hii ofisi vizuri inavyopaswa. Najua sasa hivi tunaizindua lakini haina furniture. Nimeona kwamba pale mmesema moja ya changamoto furniture hakuna. Mwenyekiti wa kijiji pale, ile ofisi nyingine ilikuwa wapi? Pale sikuna kiti. Hebu kwa sasa wakati tunaendelea kushughulikia, chukua kiti chako, hama hapa. Unaendelea kuhudumia wananchi. Mtendaji na wewe chukua kiti chako, hamia hapa. Tunaendelea kuhudumia wananchi. Lakini niwaahidi tachungulia kule kwenye kapu la mama ili tuone tunafanya nini tuweze kuwawekea hata furniture kidogo ile sehemu ya mikutano. Tuwawekee hilo kabati linalotakiwa zikae hati, lakini ofisi ya mtendaji, ofisi ya mwenyekiti, tutajitahidi tulete hizo furniture ambazo zitafanya ofisi sasa iende kukamilika. Na nimwagize nani Juma, uangalie basi, maana nimeona umeme, kumbe umeme wenyewe upo, sio kwamba umeme haupo. Kwa vile umeme upo, tuangalie nini kinaweza kikafanyika kuhakikisha kwamba issue ya umeme inakamilika. Asante. Yaani matamanio yetu, matamanio ya serikali ni kuhakikisha kwamba hii inakuwa ofisi ya kisasa, ofisi ambayo mwananchi wa Mwakauta anajivunia kwamba yuko ofisini na serikali inamjali.
Hatuwezi kurudi nyuma, hatuwezi kurudi nyuma, songa mbele, hatuwezi kurudi nyuma, songa mbele, hatuwezi kurudi nyuma, hatuwezi kurudi nyuma, hatuwezi kurudi nyuma, songa mbele, hatuwezi kurudi nyuma, songa mbele, hatuwezi kurudi nyuma.